Diva the Bawse tunajua ni mwanadada ambaye ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi kwa sasa hivi, na alitokea kule Clouds akiwa na kipindi chake cha mahusiano ambacho kilikuwa kinahusu masuala mazima ya mahusiano, mapenzi pamoja na ndoa, ijapokuwa yeye mwenyewe hajaolewa. Okay, lakini siku ya leo tuko hapa kuzungumza kwa ajili ya kaka yetu Rammy Galis aka Dave kama ambavyo anafahamika katika tamthilia ya Huba. Sasa Diva na Dave imekuwaje tena? Siku ya juzi Dave aliweza kuitwa katika interview la Vidavi ambayo inafanyikaga Wasafi ikiwa na hostiwa na huyu mwanadada Diva. Lakini sasa Diva katika wiki hii tunaona amekuwa akifanya mambo ambayo Watanzania wameonekana kuchukizwa nayo sana baada ya kuweza kuleta wasanii pale, na mwisho wa siku inatengenezwa drama kwamba kuna mwanamke amempa mimba, kuna mwanamke anamdai, kuna mwanamke hivi. Sasa Watanzania wamechoka ile mambo. Sasa tujui kama this time aliweza kumpanga Rammy Galis ama ni aje, lakini ameonekana mdada akitokea Kenya kule akisema kwamba Rammy Galis ameweza kumtapeli na kumdhulumu kimapenzi na kipesa pia, kwa sababu amekuwa naye kwenye mahusiano, amemwombaomba hela, lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea na amemblock. Sasa Rammy Galis alipomwona yule dada ikabidi amsikilize. Of course alipanic sana kwa kile ambacho kimefanyika, kwa sababu ameona kwamba si kitu kizuri, ni kushushiana heshima, ni kuharibiana brand. Of course amemchana hata Diva na kumwambia kwamba umeniita hapa ili niweze kuja kushusha, uweze kunishushia brand yangu, na huyu msichana ni attention seeker, hana lolote, si kwamba anataka pesa yake wala nini, isipokuwa huyu msichana yuko hapa kwa ajili ya kujibrand yeye mwenyewe. Lakini pia Rammy Galis aliweza kukiri kuifahamu namba ambayo alikuwa anaamini yule dada ana chat nayo, japokuwa anasema sio namba yake na wala sio yeye, lakini Rammy ameweza kusema kwamba anaifahamu ile namba. So bado tuko katika sintofahamu, hatuelewi which is which, nani ni mkweli kati ya hawa wawili. Ni kweli Rammy Galis amemtapeli yule dada ama inakuwaje hii? Kwa mujibu wa mwanadada, yeye anasema kwamba alichati na Rammy Galis kutokea Kenya tangu 2019, na hawakuwahi kukutana, na mwisho wa siku wakawa katika mahusiano, lakini Rammy Galis akamtapeli tapeli hela, mwisho wa siku akamblock. So amekuja kulalamika katika kituo cha Wasafi TV ambapo kwa sasa hivi inaonekana kama ndo kituo ambacho kinakuwa kinafanya suluhu za masuala mbalimbali, kitu ambacho pia Watanzania wanakikemea vikali na kusema kwamba huenda zikawa ni drama hizi ambazo zinaendelea huko mitandaoni, kitu ambacho watu hawataki kukiona. Kwa hiyo Rammy Galis amechukizwa sana na kitendo cha Diva kuweza kumwalika katika kipindi na mwisho wa siku kuweza kutengeneza drama kama ambayo ameitengeneza. It is what it is. Mimi naitwa Njovini, follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram. Till next time, bye bye.